KTN.
Naam, katika taarifa ya kusikitisha ni kwamba simanzi ilitanda katika eneo bunge la Ainamoi kwenye kaunti ya Kericho baada ya kijana mmoja kuwashambulia na kuwaua jamaa wake watatu kabla wakazi wenye ghadhabu kumgeukia na kuyakatiza maisha yake pia. Kijana huyo wa miaka 19 anadaiwa kuwaua kinyama shangazi yake, shemeji yake na pia mpwa wake nyumbani kwao. Kitendo hicho pia kikilaumiwa vikali kwa matumizi ya dawa za kulevya. Ken Gichuhi anaarifu zaidi.
Biwi la simanzi lilitanda katika kijiji cha Samutet kilichoko eneo bunge la Ainamoi, kaunti ya Kericho, baada ya kijana mmoja kuwavamia na kuwaua jamaa wake watatu wa karibu mapema Alhamisi.
Mwendo wa saa 4 kumekuwa na kisa ambaye mtu mmoja ambaye ni wa jamii moja ameweza kujeruhi na kuwaua watu watatu. Ameanza na shangazi wake ambaye ako na miaka 70. Baada ya hapo akaenda kwa dada wake, shemeji wake ambaye ako na miaka 28 na mtoto wake mdogo wa miaka 3.
Mshukiwa anayetambulika kama Evans Kiprop wa miaka 19 anasemekana kuwavamia shangazi na shemeji yake kabla ya kuelekea kwenye nyumba jirani ambapo alitekeleza unyama huo huo kwa mpwa wake wa miaka 3.
Vile huyu mama wa hapa alisikia nduru, huyu kijana akiua nyanya huko, a mother of over 70 years ameuawa. Huyu mama akakimbia kumuokoa yeye shemeji wake, lakini huyu Kiprono alikuwa mchanja, akafuata hadi akaua, sababu huyu alikuwa mshahidi mkubwa, akaua pia yeye.
Inasemekana kijana huyo alikuwa ametishia kuwaua jamaa zake hapo awali, tabia na mwenendo wake ukigeuka baada ya kile kinakisiwa kuwa matumizi ya dawa za kulevya.
Huyu kijana alikuwa na OP, he was a warrant of arrest. Huyu kijana alikuwa amefungwa siku moja na akaachiliwa. Huyu kijana ndugu yake tena mwingine, kuna siku nikakuja nikachukua yeye hospitali kwa sababu ya madawa za kulevya, na hata ako hapa na hawa wananchi wanasema ya kwamba hata huyu atolewe kwanza aende.
Alikutana asubuhi, akaambia nitaua watu wawili leo.
Wakazi wenye hamaki walianzisha msako wa kumsaka kijana huyo na kumfumania kijijini ambapo alipewa kichapo cha mbwa hadi akapoteza maisha yake.
Hiyo kijana liua hiyo watu tena, ila kaa chini huko watu ya kijiji ndio napata hasira, ndio naua yeye.
Aliingia tu kwa nyumba yake, ndio akashika akakonga kichwa na panga.
Sababu nyingine unaweza kupata ni msongo wa mawazo, nyingine ni shida ya familia ambaye inataka familia yote na jamii ikae chini na itafuta suluhisho.
Wakazi wametoa wito wa hatua za dharura kuchukuliwa ili kukabiliana na uraibu wa mihadarati ambao umeathiri vijana wengi katika eneo hilo. Ken Gichuhi, KTN.
Naam, usiku wa leo utata mpya umeibuka.